Mimi nataka niwaombe mfanye tofauti. Ninajua mabadiliko ni kazi ngumu, mabadiliko ni magumu. Change is always difficult. Mfanye tofauti. Na ili tuweze kutoka hapa tulipo, taifa letu hili la Tanzania, aliyeaminiwa kuleta mapinduzi ya elimu katika taifa letu ni wewe mwalimu na mimi mwalimu. Hayupo mwingine aliyeaminiwa kupewa dhamana katika nchi. Ni wewe na mimi. Tufanye tofauti. Na ili tuweze kufanikiwa, ni lazima tutambue kwamba kila mmoja wetu aliyeko hapa ndani, mambo matatu lazima yawe kwake. Jambo la kwanza, lazima uamini na kupata shida ndani ya nafsi yako mwenyewe, uamini mwenyewe kwamba kuna tatizo hapa. Uamini kwamba shida ipo. Usifanye wala usiamini mazoea. Ukiona darasa lako au shule yako ina wanafunzi hawajui kusoma na kuandika darasa la kwanza, yawa jua shida, changamoto, uamini hili ni tatizo tayari, lazima tuliondoe. Ukiona watoto wako wanamaliza darasa la kwanza hawajui misamiati ya Kiingereza, hawezi kuongea Kiingereza, na leo la tatu hawajui Kiingereza, jua ni tatizo. Mbona kule pre-primary, elimu ya awali na darasa la kwanza shule za binafsi, mbona wanaongea Kiingereza na ni walimu ni wale wale? Kwa hiyo ikitokea kwako mwaka mzima mtoto anafundisha Kiingereza hajajua, uone ni tatizo, uamini ni tatizo. Badilisha mtazamo kwamba you can make it. Unaweza ukabadilisha hali hiyo, ubadilishe mtazamo. Na haya ni mtu mmoja mmoja, wewe nakuona mwalimu wangu wa kike pale, baba pale. Badilisha mtazamo kwamba unaweza ukafanya tofauti. Na jambo la tatu, ukishabadilisha mtazamo, tekeleza, fundisha kitofauti.
Na mimi naamini walimu wa Muleba ni sehemu ya walimu ambao tunafanya mabadiliko makubwa katika maendeleo ya sekta ya elimu kwa wilaya yetu ya Muleba. Naibu Katibu Mkuu, nimefurahia sana jinsi ambavyo umejaribu kujenga ari na moyo upya kwa walimu hawa. Kwa maelekezo haya, mwongozo huu ulioujenga kwa walimu hawa unaenda kujenga ari nzuri, lakini hata sisi viongozi tunaosimamia sekta ya elimu tutahakikisha kwamba tunayazingatia haya ambayo umeyaelekeza na kuendelea kuyafafanua kwa kadri ambavyo tutakuwa tunapata nafasi ya kuwafafanua kwa walimu ambao hawakupata nafasi ya kufika mahali hapa.